Pia tena kuwashukuru wadhamini, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimekuwa nashirikiana naye sana, Salim Abdallah Try Again, wajumbe wa bodi ambao wanamaliza muda wao, nawatakia kila laheri, nawatakia wanachama kila laheri na niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unatembea katika channel hii. Usisahau kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza na kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni yale ambayo yanazidi kuendelea kunako ndani ya kikosi cha Simba. Kama tunavyofahamu, kimeweka kambi pale Falme za Kiarabu nchini Uarabuni, Dubai, kwa ajili ya maandalizi basi ya makambi ya siku 7 ambayo walipewa na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewij. Na kambi hiyo leo hii ikiingia katika siku ya tatu, basi mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea kufanyika katika kambi hiyo. Lakini kubwa ni kutoa nafasi kwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye alisajiliwa hivi majuzi, ambaye Simba waliingia naye mkataba wa miaka 2, Roberto Robertinho Oliveira, ili kuweza kukinoa kikosi hicho. Sasa kambi imewekwa kule ili kutoa nafasi kwa kocha huyo kuweza kuwaona wachezaji, kuwafahamu mchezaji mmoja mmoja kiundani zaidi, kuifahamu timu kwa ujumla, lakini kufahamu aina ya uchezaji kwa kila mchezaji na aina ya uchezaji kwa timu nzima, ili itoe nafasi basi wao kuweza kuona wanafanyaje, ama kocha aweze kujua anaanzia wapi, sambamba na benchi lake la ufundi chini ya kocha msaidizi pia Juma Mgunda pamoja na Seleman Matola. Kwa sasa kikosi kikiwa kimeweka kambi kule, ni tayari mengi tumekwisha kuyaona, lakini mapema hii leo rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewij aliweza kukutana na wachezaji wote pamoja pia na makocha ama benchi la ufundi la timu hiyo kuzungumza mengi ambayo ametamani kuyasema. La kwanza kabisa ilikuwa ni kuwashukuru wachezaji kwa juhudi ambazo wamekuwa wakizionyesha kunako michezo mbalimbali, lakini kushukuru pia vile ambavyo bodi ya wakurugenzi iliweza kufanya naye kazi, ikiwa pia mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Abdalla Try Again, lakini pia kumshukuru aliyekuwa CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez ambaye naye aliomba kuacha kazi katika klabu hiyo, kuachia ngazi. Sasa ni rasmi ameruhusiwa naye kwenda kuendelea na majukumu yake mengine ambayo yatamfanya basi awe nje ya klabu hiyo. Na sasa klabu ya Simba italazimika kutafuta CEO mpya ama ofisa mtendaji mpya ndani ya klabu hiyo ambaye atachukua majukumu ya Barbara Gonzalez ambaye aliomba kuachia ngazi. Sasa mapema hii leo Mohamed Dewij ametoa kauli ambayo imekuwa ni tata, kuonekana kwamba akijaribu kuwashukuru mashabiki, akiwashukuru viongozi ambao wamefanya nao kazi, lakini pia akiwashukuru hata wanachama wa Simba pamoja na wachezaji. Hii ikionyesha kwamba pengine kikao hiki kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuwaaga ndani ya timu hiyo ama ataendelea nao. Ni kauli ambayo imekuwa ni tata na wengi wameshindwa kuelewa kwamba kuaga kwake ama kushukuru kwake kulikuwa kuna mantiki gani, kwa sababu timu ipo kambini na jiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya kandanda ya NBC, sambamba pia na michuano ya kimataifa ambayo itaanza mapema Februari katika tarehe za awali, lakini pia michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo pia kimsingi Simba wanashiriki pia katika hatua ambayo itafuata. Sasa kushukuru kwake kwa Mohamed Dewij ndiko ambapo kumezua gumzo kweli kweli, watu wengi wakiuliza kwamba imekuwaje, ni kwa nini anawashukuru mashabiki, ni kwa nini anaaga mashabiki, kwamba kuna jambo gani nyuma ya suala hili. Kwa hili ndio suala ambalo pia kimsingi linazungumzwa sana, na si pia tunaendelea kulifuatilia kuweza kufahamu kwamba kilichotokea ni nini kilichopelekea pia rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewij aweze kutoa kauli ya kuaga kwa mashabiki. Lakini wakati huo utaendelea kutuandikia maoni yako hapa kwa ile ambalo unalitazama vipi. Lakini hii ni sehemu ya kauli ya rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewij akizungumza hii leo akiwa na mkutano na wachezaji, viongozi, ikiwa benchi la ufundi sambamba na wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini haya ni yale maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza mapema hii leo.
Rudia tena kuwashukuru wadhamini, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimekuwa nashirikiana naye sana, Salim Abdallah Try Again, wajumbe wa bodi ambao wanamaliza muda wao, Nawatakia kila laheri, nawatakia wanachama kila laheri kwenye mkutano mkuu na niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club. Kipekee naomba nimshukuru CEO ambaye amemaliza muda wake ndani ya Simba, Bi Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa msaidizi wangu na baadaye alikuwa CEO wa Simba. Nimshukuru sana kwa nini amejitolea kwa hali na mali kuisaidia Simba ifike mbali zaidi. Kwa hivyo sisi, mimi kama Mohamed, lakini kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya washabiki na wachezaji, naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tumtakie kila laheri. Tunajua bado anaipenda Simba na sisi bado tunaendelea, tutamuunga mkono na tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake ijayo. Asante. Rudia tena kuwashukuru wadhamini, nimshukuru mwenyekiti wa bodi, nimekuwa nashirikiana naye sana, Salim Abdallah, Try Again, wajumbe wa bodi ambao wanamaliza muda wao, nawatakia kila laheri, nawatakia wanachama kila laheri kwenye mkutano mkuu na niwashukuru sana, lakini pia niwashukuru washabiki wa Simba Sports Club. Kipekee naomba nimshukuru CEO ambaye amemaliza muda wake ndani ya Simba, Bi Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa msaidizi wangu na baadaye alikuwa CEO wa Simba. Nimshukuru sana kwa nini amejitolea kwa hali na mali kuisaidia Simba ifike mbali zaidi. Kwa hivyo sisi, mimi kama Mohamed, lakini kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya washabiki na wachezaji, naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tumtakie kila laheri. Tunajua bado anaipenda Simba na sisi bado tunaendelea, tutamuunga mkono na tunamtakia kila laheri kwenye maisha yake ijayo. Asante.
Sawa, una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV, nasi tumekuchagua, tutakuhudumia.